Tunayachukua au tunalichukua jambo hili katika aya iliyomo katika Suratu Ibrahim. Aya inasema Allah mtukufu anamuamrisha mtume wake, anamwambia fadhakiruhum biayamillah, watu wako hawa wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua tunaogopa hapa kuna mabwana tusije tukawa wale akina tahakaka sidikahu. Fadhakiruhum biayamillahi, wakumbushe masiku ya Allah. Panapozungumzwa masiku, maana yake hapa kukusudiwa Jumamosi, Jumatatu na kadhalika, bali mtume alikuwa anatakiwa awakumbushe watu yaliyotokea katika haya masiku. Hizi ayam ni dhurufu, mnahitaji dharufu gani? Zamani eh? Sasa hizi ayam ni dhurufu, ndani ya dhurufu muna vitu vimetokea. Ndio Allah anamwambia mtume wake fadhakiruhum biayamillah. Sasa kama tunakubaliana sote alichokikusudia Allah subhanahu wa ta'ala kuyakumbusha matukio yaliyotokea katika siku, hakuna tukio lililo kubwa lililowahi kutokea na litakalotokea kuliko tukio la kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukija ukasema labda Fathu Makka, tukio kubwa sana, historia limelizungumza, lakini Fathu Makka bila ya kuzaliwa Bwana Mtume hakuna Fathu Makka. Ukizungumza sulhu ya Hudaibia ni jambo kubwa sana, limezungumzwa, lina historia kubwa, lakini bila ya kuzaliwa Bwana Mtume hakuna sulhu ya Hudaibia. Kama kuna kitu kinaitwa pepo na watu wote wametakiwa wafanye kila wanaloweza katika kumwabudu Allah ili wapate pepo, lakini huwezi kuijua pepo na kuipata pepo kabla ya kuijua siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Al-Imamu Sha'arawi anawaambia waliomuuliza katika suala la ihtifalu bimaulidi nabawi, munisamehe jamani, nikiwa tahakaka sudikahu nihifadhini, nihifadhini. Hakuna jambo lililokuwa tukufu na kubwa la kulitukuza na kuliadhimisha kuliko suala la siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukisema ubinadamu umekamilika kwa kuzaliwa Mtume, sawa. Ukisema siku hiyo ndiyo tulikuwa huru, ni sawa. Kwa hivyo kushangilia siku mtu aliyokuwa huru ni mahala pake, vyovyote utakavyosema, lakini masdari yake ni miladu nabii sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka hili mabwana zangu mtakuwa mnakubaliana naye al-Imamu Sha'arawi, sio mie. Lakini nimalizie, nimeambiwa dakika 10 zimeshatimia 5. Tunapata tabu, tunapata tabu. Kuna watu wanakurupuka mambo mazuri kama haya, wanajaribu kutia midomo yao, ile midomo yao inakuja kuchafua hali ya hewa. Wanakuja wanawazungumza watu wakubwa. Mwenyezi Mungu aliwapa majukumu makubwa kama al-Imamu Jaafar. Wanawazuoni wote mnajua Jaafarul Barazanji ni nani, amezaliwa wapi, amefanya kazi gani katika Saudia au Maka au Madina au katika msikiti wa Bwana Mtume. Bwana mkubwa huyu kasomesha zaidi ya miaka 20 katika msikiti wa Bwana Mtume.
Bwana mkubwa huyu amefanya kazi kubwa katika dini ya Uislamu, lakini kawa imamu katika kibla cha Bwana Mtume. Hivi Mungu aridhike mushrik aje kukaa katika kibla cha Bwana Mtume alafu awaswalishe Waislamu, aridhike Mungu? Hili ni jambo lisilowezekana kwa nadharia tu, bila ya elimu. Maana sisemi hapo kwa elimu, kwa nadharia tu ya kiakili. Lakini watu walipozungumza zungumza kidogo, huyu bwana mwenye haraka haraka akajitokeza kwa mara nyingine akasema, naomba radhi kwamba huyu mtu si mshirikina rahmatullahi alaihi, na kitabu nilikitupa kwa makosa, kwa sababu kumbe mule ndani anavyosema alikuwa hajajua muna majina ya Mwenyezi Mungu, muna sifa za Bwana Mtume za kweli, muna majina ya Bwana Mtume na kadhalika, naomba radhi. Jamii ikadhani kwamba kapoa. Baada ya hapo akaja na gea jengine kwamba huyu mwandishi wa kitabu haya aliyoyaandika humu, watabasharati wuhushul masharik wal magharibi wa dawabuha albahariya wahtasat alawalimu min sururi kaasahumaya. Anasema maneno haya uongo mtupu haya. Maneno haya uongo mtupu. Kwa nini imekuwa uongo? Unajua wewe kwamba haya uongo. Twambie wewe. Anaingia kichwa kichwa kijana anasema maneno haya uongo kwa sababu hadithi yake ni dhaifu. Hadithi hii ni dhaifu iliyosema maneno haya. Sasa shekhe, tunarudi kwako mufti unaojipandikiza kwamba hadithi ikiwa dhaifu, ikiwa imewekwa katika kitabu cha mwanawazuoni, hichi kitabu kiwe uongo, msemaji awe muongo. Hebu tuambie vizuri hapa, limekuwa kama jiba, limeganda rohoni, halipatikani jawabu, kwa sababu akisema ndiyo hadithi dhaifu ikiwekwa katika kitabu ni uongo. Mabwana hawa wanajua, wazee wetu, mzee mufti hapa na wanawazuoni wote mnajua, katika fatawa ya Ibn Taymiyyah ndani yake ziko hadithi dhaifu nyingi tu, na vitabu vilivyoandikwa akina Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, akina Imamu Ibn Qayyim, hivi vyote zimo hadithi dhaifu tena nyingi, vitabu vingine mpaka maudhui. Sasa ikiwa Jaafarul Barazanji ni muongo kwa kuweka hadithi dhaifu, ili hali watu wa ilmu ya mustalahul hadith wameruhusu na kukubaliana hadithi ikiwa dhaifu, fi fadailil a'mali yu'malu, wanasema hivyo. Imamu Nawawi pia akasema hivyo katika kitabu chake hichi Al-Adhkar Nawawi, mwanzo pale anasema inafanya kazi hadithi hiyo. Wameruhusu katika babu siyar, wameruhusu katika babu al-maghazi, wameruhusu katika fadailul a'mal, tarhib na targhib, wameruhusu hivyo. Sasa sisi tunajua mwenzetu kashachemkwa, hayuko sawa tena, kwa sababu anasukumwa na jazba za watu. Tunamwambia kuna maneno ya wenye akili aliyowaleta Mungu kuutumikia Uislamu wake, wamesema hivi: wa aslihil fasada bitaamuli wa in badihata fala tubaddili idh qila kam min muzayifin sahiha liajli kauni fahmihim qabiha. Wa aslihi lfasada, kama mawazo yako yanakuelekeza hili bovu unataka kulitengeneza, shekhe anasema bitaamuli, zingatia sana kabla hujabadilisha chochote. Imbadihata fala tubadili, haraka haraka usibadilishe kitu, acha hivyo hivyo.
Ukaja ukatusomea tahaka sidikahu. Usibadilishe kitu. Wanasema watu waliotumwa na Mungu kwa ajili ya kuitumikia dini hii, chochote usibadilishe. Kwa hivyo kabla ya kumwambia Jaafar al-Barazanji ni muongo, ilikuwa kwanza aende kwa watu wa mustalahul hadithi akawaulize, Jaafar Barazanji ameweka katika kitabu chake hadithi hii, nyie watu wa mustalahul hadithi, mtu kama huyu mnamuhukumu vipi? Lakini sio hilo tu, aende na kwa watu wa balagha. Asante bwana, kwa sababu watu wa balagha wanayanukuu maneno ya Jaafar au maneno ya Jaafar yanasema hivi: wahahuna wakafa bina jawadul maqali ani tiradi fil halbati albayaniya. Ubaiti unaofuata akasema wabalagha dhainul imlai fi fadafidil idahi, si ndio alivyosema hivyo? Sasa maneno haya ni ilmu. Maana ya kusema wahahuna, hapa sisi, wakafa bina, ametusimamisha jawadul maqali, ile kalamu yake ya kuandikia mzee ile ilisimama hapa tena. Basi mheshimiwa, anil makali katukataza tusiendelee kusema. Alafu kwa sababu maneno yenyewe haya Jaafari Barazanji ameyachukua katika vitabu, ndio Alhalbatil Bayania. Sasa haya maneno lazima wende kwa mabwana wazee wetu hawa wakwambie nini fadafidil idahi, ujue. Kinyume na hivyo tunakwambia tena, wa aslihil fasada bitaamuli wa imbadihata fala tubadili. Haraka haraka usigeuze kitu cha watu. Idh qila kam min muzayifin sahiha, kuna maneno yamesemwa, kuna watu wametia dosari maneno sahihi, liajli kauni fahamihim qabiha, kwa sababu ufahamu wao mbaya, basi hata vile vizuri wamevipakazia viwe. Nadhani sijui hata kama nimefika katika mnasaba wa lenyewe.